Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ibana, mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi bila kupoteza wakati, unakuwa unapata taarifa zetu murua kabisa. Bila shaka niandikia hapo unasikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania, ni mkoa ama uko wilaya ama ni nje ya Tanzania? Niandikie na maoni yako, nitaweza kuyapitia kwenye upande wa comment. Mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa upande wa raundi ya pili ikiendelea, ukiweza kushuhudia baada ya kombe la mapinduzi ya Zanzibar kule Zanzibar, ambapo bingwa ni Mlandege akiweza kuziacha klabu zote kubwa za Tanzania, sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio Namungo wala Singida Big Star, wote wakiwa wako chali. Sasa unafahamu kwamba mbilinge mbilinge za ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa leo zimeendelea, ambapo uliweza kushuhudia mtanange wa nguvu kisasi, usiku wa kisasi. Wengine wanakuambia kwamba wanakwenda kupiga kwenye mshono, wengine wanakuambia kwamba tunakwenda kulipa kisasi. Matokeo kama ulivyoweza kuyaona, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ihefu majira ya saa 12 ndio ambapo ulipoweza kuanza na nusu pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, kwa Mkapa wenyewe wanapenda kupaita Lupaso. Sasa baada ya mtanange huo, sisi huwa tunakusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kujua nini ambacho kinakwenda kujiri baada ya mtanange huo kuweza kupigwa. Sasa kama kawaida na kusogezea msimamo huo ambapo nafasi ya 16 yupo Polisi Tanzania akiwa na alama 14, nafasi ya 15 Ruvu Shooting akiwa na alama 14, nafasi ya 14 Coastal Union akiwa na alama 18, nafasi ya 13 Ihefu akiwa na alama 20, nafasi ya 12 Dodoma Jiji akiwa na alama 21, nafasi ya 11 Tanzania Prison alama 21, nafasi ya 10 Mbeya City akiwa na alama 21. Nafasi ya tisa KMC akiwa na alama 23, nafasi ya nne Kagera Sugar akiwa na alama 24, nafasi ya saba Mtibwa Sugar akiwa na alama 25, nafasi ya sita Namungo akiwa na alama 26, nafasi ya tano wapo wachimba dhahabu wakiwa na michezo 20, wamecheza michezo 20 wakiwa na alama 27, si wengine bali ni Geita Gold nafasi ya tano. Nafasi ya nne walima Alizeti, hapo nazungumzia Singida Big Star wakiwa na alama 37, michezo ni 19 ambao wameweza kucheza, nafasi ya nne. Nafasi ya tatu watengeneza ice cream, hapo nazungumzia Azam FC wakiwa na alama zao takriban 40 wakiwa na michezo 19. Nafasi ya pili yupo wazee wa Msimbazi, si wengine bali ni Simba Sport Club wakiwa na michezo 19 ambao wameweza kucheza mpaka sasa hivi wakiwa na takriban alama 44 ukiweza kuona kwenye kibindo chao, huku nafasi ya kwanza akiwa Young African akiwa na michezo 19 na huu ambao amecheza kwa siku ya leo ni mchezo wa 20. Sasa hapa akiwa na alama zake 50. Kwa hiyo mchezo huu kama ukiweza kumalizika dakika zote 90, kama Yanga akifanikiwa kushinda mchezo huu anakuwa na jumla ya idadi alama 53. Kama akifungwa anabaki na alama zake 50 na kama akiweza kupata sare anakuwa na alama zake 51. Kabla mchezo huu Simba na Yanga wanatofautiana alama takriban 6. Kwa hiyo Yanga akishinda anakuwa na mzidi alama 9. Kama akisale anakuwa na mzidi takriban alama 7 na kama akidraw ngome inabaki hivyo hivyo kama inavyoweza kusoma kwa hivi sasa.